Samia alibebesha zigo jeshi la polisi kudhibiti viashiria vya kuvuruga amani kuelekea uchaguzi, aonya rushwa, ajali. IGP atoa kauli utekaji, uporaji. IGP ametoa kauli kuhusiana na utekaji na uporaji. Ndiyo jamani, agizo la usalama zigo wametwishwa wenye dhamana ya ulinzi wa raia na mali zao nchini mwetu, jeshi la polisi.
Ya, tumeanza kuzungumza hapo awali kwamba majukumu ya jeshi la polisi nchini Tanzania ni kulinda raia na mali zake, ikiwemo swala zima la kuhakikisha kwamba utulivu na amani inapatikana. Ni jambo jema sana kama jeshi la polisi litatimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria, likilinda raia na mali zao pamoja na kuhakikisha hali ya utulivu na usalama imetawala kuelekea uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Hatutarajii kuona jeshi la polisi wakati huu tunaelekea kwenye uchaguzi ikawa ni sehemu ya wao kuwa chanzo cha vurugu. Hatutarajii hilo kabisa, kwa sababu mara kadhaa kumekuwa na malalamiko, baadhi ya wananchi wakilalamikia baadhi ya majeshi yetu yakihusika katika swala zima la michakato ya uchaguzi. Sasa sisi tunatarajia yahusike, lakini katika kulinda raia na mali zao pamoja na kusimamia amani na utulivu kuelekea uchaguzi. Hatutarajii kuona jeshi la polisi linakuwa ni sehemu ya chanzo cha vurugu katika uchaguzi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa naamini wakiyazingatia hayo, mimi naamini uchaguzi utakuwa ni wa amani, salama na utulivu. Lakini nje ya hapo, wakijishirikisha, wakijifungamanisha na swala la uchaguzi, nafikiri hapo itakuwa ni swala jingine. Kwa wazingatie wajibu wao kwanza wa kuilinda amani, raia na mali zao. Hili ni jambo la msingi sana. Wasishiriki katika wao kuwa ndio chanzo cha vurugu kuelekea uchaguzi. Manake kuna matukio ambayo yanatokea katika chaguzi yanahusishwa na haya majeshi yetu ikiwemo jeshi la polisi. Sasa isije ikatokea hiyo. Yes.
Ndaki.
Ya, kwanza tukumbushane tu jeshi la polisi lina majukumu mengi. Ingawa Mheshimiwa Rais aliyakumbusha jana machache, ikiwa ni pamoja na kudumisha amani na utulivu, si ndio bwana, wa jamii nzima, kutulinda sisi na mali zetu kwa maana ya raia, lakini pia kuchunguza na kuzuia uhalifu. Sawa bwana. Kwenye kuchunguza na kuzuia uhalifu hapo. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi na tunajua vuguvugu la uchaguzi huwa lina mambo mengi kidogo. Kwa hiyo la msingi nafikiri ni kuwa makini na kila hatua. Na hii ni win-win situation kwa maana ya raia, lakini pia kwa jeshi la polisi. Raia mwenyewe anabidi kuwa makini kwa kila hatua, kutoharibu au kutovuruga au kutokuwa na viashiria vyovyote vya kuvuruga amani na utulivu wa jamii nzima au nchi nzima. Lakini pia polisi pia na wao wawe makini sana. Lakini pia kuna hii matumizi ya nguvu kupita kiasi. Labda kuna wakati mwingine unakuta wananchi sio waelewa, labda kuna wakati mwingine. Sasa sitarajii pia kuona matumizi ya nguvu kupita kiasi. Unajua kuna wakati unaona nguvu iliyotumika ni kama gobole kung'oa mpapai. Kwa hiyo kuna wakati matumizi ya nguvu yapungue, au sio bwana, yapungue ili twende sambamba. Kwa hiyo mimi nalipongeza kwanza jeshi la polisi kwa sababu bado tunalala vizuri majumbani kwetu kwa amani kabisa. Tunakuja makazini kwa amani, lakini pia tunapoelekea kwenye uchaguzi wakumbuke wajibu wao wa msingi, lakini na sisi wananchi tusijitie ile ushushushu, tusijitie ubabazi, kwamba tusijitie ule ushababi kwamba sisi ndio wenyewe, acha tupige mawe. Hapana, hapana. Ni jukumu la kulinda amani ya nchi ni la kila mmoja, jeshi la polisi na raia. Yeah.
Na upande wa kutenda haki, jeshi la polisi nao wamesema lolote au ndio ilikuwa inazungumzwa tu amani amani? Upande wa haki nao je, mmesikia chochote kitu?
Ndio maana nilitangulia
Ndio.
Ndio maana namiuliza.
kusema yes. Ndio maana nilitangulia kusema kwamba mbali na kulinda raia na mali zao, lakini wende wakaisimamie haki na amani. Wasielemee upande mmoja. Yani uwanja usielemee upande mmoja. Yani ubalance kwamba tunapoisimamia amani, tunaposimamia raia na mali zao, ikiwemo pamoja na kutenda haki kwa raia. Isije ikawa raia anadai haki yake ya msingi ikaonekana anafanya vurugu ama ameanzisha vurugu.
Sawa. Tumeangalia hilo la kwanza. Tumsikize Mheshimiwa Rais hapa, afu tuangalie sasa masharti magumu ya utoaji wa leseni za udereva.
Sawa.
Maana matokeo ya ajali mmeanza kuyasikia. Ndio, Mheshimiwa Rais, Madam Mdala Mdeleji.
Sawa.
Lonje chikulichiza.